Ambapo serikali kuu inapanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 33 kupitia miradi mbalimbali ili kutoa ajira kwa takriban vijana milioni 1 katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogondogo Wycliffe Oparanya amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha sekta ya biashara ndogondogo na za kati almaarufu MSMEs kama njia ya kukuza uchumi kutoka ngazi ya mashinani. Akizungumza katika shule ya upili ya Musingu katika kaunti ya Kakamega wakati wa kongamano la uhamasishaji kuhusu mipango ya MSEA, Waziri Oparanya aliyekuwa ameandamana na mbunge wa eneo hilo Bernard Shinali pamoja na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala ametoa wito kwa wakaazi wa eneo la magharibi ya nchi kujiunga na vyama vya ushirika na kujisajili rasmi ili kunufaika na programu hizo. Viongozi hao pia waliwataka vijana kuhakikisha kwamba wanapata vitambulisho na kujisajili kuwa wapiga kura ili wawe na nafasi ya kuwachagua viongozi wanaojali maslahi yao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Na serikali ina lengo la kuona ya kwamba karibu youth milioni 1 kwa miaka 3 wamepata mahali pa kujitegemea. Kama hajakuwa registered, sasa program kama hii atafaidika. Na hii program ya Nyota na KJET ni program kubwa kabisa ambayo serikali itatumia karibu bilioni 33.
Kuna mpango ile mmeambiwa ya KJET. Mukiwa na pesa kama mnataka posho mill, you only look for 30%. Kama ni 100,000, you look for 30,000. Mambo yote ni 2027, mara mimi nitakuwa hii, mara mimi nitakuwa hii. Saa hii uko nini? Fanya kazi na hiyo kitu uko nayo. You benefit these people so that waone kazi yako, ndio hata hiyo 2027 ikifika wakufikirie.
Raundi hii nataka vijana mchukue vitambulisho. Raundi hii mjiandikishe as voters when IEBC will be in place. Tunataka mpige kura kwa wingi. Sisi ako CS hapa ameingia, tuko broad based na kina Shinali, and we are not after anything, we are after seeing maendeleo in our region. We want Western region to lead and others follow.
Naam, tukitoka maeneo hayo ya magharibi ya Kenya kwa sasa tunarejea jijini Nairobi ambapo tutakuwa tunavuka hadi katika majengo ya bunge tumsikilize.